Nimshukuru Mwenyezi Mungu kunipa nafasi nzuri ya kuzungumza maneno machache kwa muda huu. Imekuwa ni desturi yangu kila ninapopata fursa huzungumza maneno machache kwa niaba ya kukumbusha, kuelimisha, kutoa dira mpya ya maisha katika safari yetu ya kila kukicha, kuepuka changamoto zinazotukabili katika safari ya afya, katika safari ya maisha yetu. Maisha ni pale unapozaliwa, unayokuta hapa katikati yote haya ndio maisha. Na mwisho wa maisha ni pale unapoondoka duniani, hapo utakuwa umemaliza maisha yako. Kwa hiyo yale safari ya maisha itakuwa imeishia hapo. Ulipozaliwa, ulivyokuwa mpaka unapoondoka duniani, haya ndio maisha. TR-MSIGWA amekuwa ni miongoni mwa Mtanzania anayezungumza na kuthibitisha kwa vielelezo kwenye mitandao ya kijamii, YouTube na mitandao mingine ya kijamii. Ninachokithibitisha ni kile ninachokifanya au ninachokijua kwa jamii, kwa sababu jamii inayotukabili au jamii iliyokuwepo inataka kuthibitishiwa unachokisema. Kuna njia nyingi sana. Kuna watu wanakwenda kwa njia za imani, kuna watu wanakwenda kwa njia zingine za kiza, lakini sisi tuliona njia bora na nzuri zaidi ni kuweka wazi kwa kuheshimu utu wa mtu bila kutaja jina lake. Na ninafikiri wengi ambao wanaojua hilo au wanaloona hilo hawajaona jina la mtu, lakini kinachoonekana ni kile kitendo halisia. Mtu ajue inawezekana kutoka huku, kutoka eneo fulani kwenda eneo lingine, inawezekana. Ndio maana tunathibitisha hilo katika safari yetu ya maisha. Ni watu wengi wanafahamu na wameamini hivyo kuwa ukiwa positive huwezi kuwa negative. Wameamini hivyo na wamedumu na imani hiyo kwa muda mrefu. Leo nilikuwa naongea na dada mmoja alikuja kunitembelea, nikamuuliza, kwanza nimuuliza umri wake, lakini nikamuuliza kutokana na masikio yake na kuona kwake, uliwezaje au ulijuaje au ulipata taarifa ipi kuona ni nani mwenye uwezo wa kuthibitisha kuupoteza mstari unaomtambulisha kuwa mtu huyu ni positive? Akasema hakuna. Haimaanishi hakuna watu wanaojinasibu au wanaosema wana uwezo huo. Wako wengi sana. Hata dada mmoja akatoka Mbeya akaja kunitembelea, ameniambia Plaza Ubungo kuna watu nao wanasema wana uwezo huo na dozi moja inauzwa 1,700,000. Kaniletea taarifa hizo, na mimi taarifa nyingi ninazozipata zinatoka kwa watu tofauti tofauti. Lakini tumekuwa tukijifunza ni namna gani tunaweza kupoteza taarifa iliyokuwa ndani ya mwili wa mwanadamu kwa lugha fupi, lakini kwa lugha pana ni namna gani tunaweza kuondoa tatizo